Wajue marafiki wa kweli na marafiki sio wa kweli. Huu ujumbe mumfikishie Diva. Namwambiaga kila siku Diva, wewe huna marafiki. Ananidanganyaga. Mimi naambia Diva huna marafiki. Nagombana naye sana Diva. Huna marafiki. Njoo bora uwe na urafiki na Chidiaka Real Estate. Mmiliki wa LC Luxury Apartment. Yani Diva amekosa marafiki. Wafanyakazi wenzie wamempiga. Wafanyakazi wenzie mnamsherehekea, mnafurahia mfanyakazi mwenzenu anapata changamoto. Hiyo ni taasisi na umoja kweli? Taasisi na umoja.
Fanya kazi gani?
Wafanyakazi wenzie anafanya nao kazi, kampuni moja, wanakaa wanamshindilia msumari.
Kweli?
Ha, wewe hujaona? Tafuta clip utaiona.
Hebu waambie Watanzania ambao hawajaona ni wakina.
Si hawa wanajua wenyewe. Niwaambie ndugu zangu, ili kuwe na umoja, wafanyakazi wenzio wanaopata changamoto wanainama na wewe, wanainuka na wewe.
Sasa ni marafiki au wafanyakazi?
Mfanyakazi mwenzio kama rafiki yako, unayefanya naye kazi ni rafiki, unayefanya naye kazi, kumbuka it's a connection. Yaani unatoka hapa ni sawa sawa kama muimba muziki, producer, videographer, sijui nani, ni kiungo kimoja. Kwa wanapaswa kuungana kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana na kushikana. Walichomfanyia wamedhihirisha mule ndani wana roho mbaya. Huwezi kuona Crown mimi nimepata changamoto akaanza kwenda na mimi kuanza kushambulia changamoto yangu. Huwezi kuona Crown. Yaani nipate changamoto mimi wanibebe changamoto yangu? No, lazima uwe na staha. Mwenzenu ameteleza, amepata changamoto, muombeeni Mungu aweze kuvuka kwenye changamoto. Lakini mwenzenu anapata changamoto mnaanza kumkejeli. Angekufa yule mtoto na pressure. Mnajua mbu zilizong'ata mule. Saizi wote wanahangaika na diplozone. Mbu humu mili yote mbu. Halafu anakuja huku nje, anakuja kusikia wafanyakazi wenzao wamekupiga. Mimi kila siku naambiaga Chidiaka Real Estate, njoo tufunze nini maana ya ushirikiano. Na nikwambie Chidiaka nyuma yake ana watu 120 anawalipa mshahara.
Hii ya Diva mbona imekuma sana Mwijaku?
Nimeumia sana kwa sababu sikutegemea mtu kama Diva, moyo aliokuwa nao kuwasaidia watu. Kalala pale hata chai mtu hajampelekea.
Una uhakika?
Chai hajapelekewa zaidi ya watu wake wa Halal Bait, familia yake. Lakini hakuna rafiki. Na mimi Diva nakwambia tena, kwenda kwako ndani ujue yupi rafiki yupi sio rafiki. Tukumbatie sisi ndugu zako. Mimi tu nilikuwa nje ya mji, nikakuletea chai asubuhi.
Hakuna kabisa.
Diva kula ugali na dagaa. Unajua sasa ndio chakula chao. Roho imeniuma sana. Alafu huko wanakudhihaki, wanakushindilia. Nimeumia sana ile clip nilivyoiona. Lazima utafute rafiki wa kweli. Jamani, nawakumbusheni, lazima utafute marafiki wa kweli kwenye maisha yako. Wewe nishike mimi niwe rafiki yako. Nandi hana shida, Binasi hana shida, nikumbatie.
Mwijaku, tuongeze hapo kwa Nifa, umemzungumzia Diva tu, tuongeze hapo kwa Nifa kwa sababu.
Sasa Nifa sijui marafiki wake. Nifa mimi nitamzungumzia sijui marafiki zake. Mimi nazungumzia mtu mimi marafiki zake nawajua na wameonyesha marafiki zake. Na Nifa sio karudi anapambana zake na ni yake. Sasa nimwambie Nifa, yeye Nifa wazo zuri. Umeona wafanya biashara wenzio wanavyokukataa? Ungana na Chidiaka Real Estate. Ungana na sawa? Sawa? Ungana na LS Luxury Apartment. Ungana naye huyu. Unasambatika wote au kina nani hao? Anabishana nani yule? Resta. Resta si uko na wengine? Wewe ungana na kina Chidiaka Real Estate. Uone utakavyotoboa. Si uko Dodoma una duka. Wafanyakazi wako watapewa apartment bure na Chidiaka. Watu wamekuzodoa, wafanyabiashara wenzio hawakupendi. Njoo kwa mfanyabiashara mkubwa akuonyeshe njia za kutoboa. Kuna mtu mwingine ana swali ndugu zangu? Tunao kwenda Dodoma, tukutane Dodoma. Sawa? Asanteni sana.